Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Rasulihi aghithni fa inni sirtu kalhuti fil bahri walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa muda huu tuko hapa Malindi katika Masjidi Jamia hapa, tuko hapa lakini tumekutana na Waislamu wenzetu, wapenda kheri wenzetu. Lakini moja ya mambo ambayo yameongelewa katika mimbari pale ni katika Ijumaa, hutuba ya Ijumaa ambayo imeweza kufanyika hapa na sote tumediriki kwa pamoja kuswali ndani ya msikiti huu. Nimekutana na bingwa huyu Gogol Bahari. Kule wa Tanzania yupo kijana mmoja mdogodogo hivi, nikisema hivyo watu wanakuwa wanamjua sana kwenye mambo ya michezo, lakini huyu yuko zaidi, amebobea zaidi kwenye masala haya ya dini. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nchi yote kwa ujumla, Kenya, Tanzania na maeneo yote ambayo wanakuona, wafahamu jina lako.
Omar Haji Mbaruk.
Umebobea sana katika mashairi hususan haya ya Kiarabu, haya niseme hivyo, ama mashairi ya Kiislamu. Labda tufahamu historia yako kwa ufupi.
Mashairi yote yako hapa inshallah. Ha? Jina inshallah, mimi nimesoma riadha hapa Malindi na nimezaliwa Malindi.
Historia yako kwa ufupi.
Nimezaliwa 1935, niko 88 hapa, vita Taliani na Mngereza, na mama yangu alikufa 1941. Wakati kama huo niko hapa, nimesoma riadha hapa na nimesoma dhikri tangu wakati wa Mwingereza mpaka hapa naitwa muridi idha kana sharka wa maghariba. Ha? Kwa sababu jamaa wengi waniita muridi idha kana sharka wa maghariba, na nimesoma dhikri kutoka hapa, kila mahali tunaenda kusoma dhikri. Mimi huwa niko naitwa Haji Omar Haji Mbaruk Al-Hazraji. Na maulidi haya ndio nyimbo zangu na ndio rafiki zangu maulidi. Tumkurubishe Bwana Muhammadi Habubina hapa tulipokutana, inshallah tuko pamoja. Karibu wetu nabia mtukufu kwa jalia, sifa tukizisikia hakuzipata mmoya. Wewe ndiye msharafu alokuumba latifu, mimi siwezi kusifu sifa zikatimilia. Atakusifu nani sifazo kazibaini, isipokuwa Manani muyuzi wa siri pia. Wewe kurata aini tabia zisokifani, asili hapatikani mfano wake nabia. Moyo wake hakulala hakuwa na mughafala, kwa kumtaya Jalala mato alikisindia. Mwezi hunu muadhamu alozaliwa Hashimu, tujipende Islamu kusifu na kumswalia. Tujitieni matoni kwa chuma wetu waamini, ili tupate usoni na mahaba kutungia. Jamii ya mashahibu tuombeni kwa adhabu, na chuma wetu Habibu naye tatusaidia. Tia msada nabia kwa Mungu kutuombea, na sisi tutatarajia leo tumehudhuria
Na labda kabla hatujamalizia, nimefurahi sana leo kukutana na wewe na hiki ambacho umeweza kukifanya hapa. No. Lakini pia wana Malindi kwa pamoja wanasema umebobea sana kwenye mashairi ya dua. Walau tupate mistari miwili tu kwenye dua, kwenye dua.
ya dua. Allahumma ya awwalil awwalin wa ya akhiril akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya arhamal masakin wa ya arhamar rahimin farij ala almuslimin.
Amin. Amin.
Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam warja'na bisalam bihina bisalam wa udkhilna dara salam برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا نور محمد المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسد في جسد وعلى اسم بين الأسماء، عدد معلومتك ومدد كلماتك كلما ذكر الذاكرون وغفر عن ذكر غافلون. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، نسألك أن تحيا قلوبنا وأبصارنا بنور معرفتك يا الله الرحمن الرحيم.
Labda tu kwa kumalizia, naona amekuja kadhi hapa kidogo, kama unataka kukata, lakini pia mjukuu wako hapa Sheikh Sharifu amefika.
فرجا
Labda tu kwa faida ya watazamaji wote duniani, Waislamu wote wake kwa waume, Uislamu ni njia na Uislamu ni kushikamana. Inapotokea labda Waislamu wanataka kama kufarakana hivi, nini wito wako? Unawaambiaje ili wasifarakane, tuende katika siratul mustaqim?
Siratul mustaqim. Na Mwenyezi Mungu amejalia sisi tangu mbele katika Qur'ani yenyewe imesema tushikamane billahi jamia wala tafarraku.
Ha? Hizi ni zitu ambazo tumeshaambiwa kitambo na kila mmoja azijua. Sasa kuna baadhi mbili, kuna kutaka na kukataa. Ha? Sasa hivi atakaa atangia katika sarfu kama hii na akataa atakwenda na mambo yake. Na Mwenyezi Mungu atupe salama.
Amin.
Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati matin wa ya arham al-masakin wa ya arham ar-rahimin farij ala al-muslimin. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam warji'na bisalam bihina bisalam wa udkhilna dar salama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftah bab al-yasar sayyidina nur Muhammad al-Mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil arwah wa ala jasad fi jasad wa ala ismi baina al-asma' adada ma'lumatika wa madada kalimatuka kullama dhakara adh-dhakirun wa ghafara an dhikri ghafilun ya hayyu ya qayyum ya badi'u samawati wal ardi ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram. Nas'aluka an tuhya qulubana wa absarana binuri ma'rifatika ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa mashayikhuna wa muallimina wa jamii muslimina ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awarehemu waliokwenda mbele za haki, aturehemu na sisi tulioko ulimwenguni ya rabbil alamin. Ya Samii mwenye kutusikia, ya Ghafar mwenye kutukufiria, ya Razaki ila Allah, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na huyo Malindi tunamuita Sheikh Rocket B. Maanake kule Tanzania kulikuwa kuna Sheikh Rocket, lakini amekuwa mzee sana.
Bado yupo, bado yupo.
Sasa na mimi nimempa hili jina kulingana na ile takwa yake na mambo mazuri yake anayoyafanya.
La ilaha illa Allah. La ilaha
Maulidi yote labda awe mgonjwa, dhikri zote labda awe mgonjwa, mambo tatmainul qulub.
la ilaha illa Allah. Ala bi dhikrillah qulub.
Kwa hivyo huyu mzee tumeona sisi tumwite jina la Sheikh Rocket wa Kenya B.
Atuache.
Labda kadhi
Aseme ndio napata.
kwa kumalizia tu, kadhi kwa kumalizia tu hapa, labda tuwe pamoja sasa katika jambo hili. Leo kwa mara ya kwanza umepata ujio hapa Masjid na tumediriki wote swala ya Jumaa katika msikiti huu wa Jamia hapa. Ugeni huu umeupokeaje kutoka Tanzania?
Ugeni huu tumeupokea kwa kheri, tumeupokea kwa baraka, tumeupokea kwa roho kundufu, sababu imekuja ghafla. Lakini Mtume atuambia idha atakum karimun qaumin fakrimuhu, akiwajia karimu na sisi tumewakirimu, tumewapokea kwa roho zetu na damu yetu na kila kitu chetu, sababu Tanzania na Kenya wote ni ndugu moja. Kwa hivyo nyinyi mutukue katika roho yenu kwamba mko katika ndugu zenu hapa, na undugu huu inshallah kuanzia leo mlipokuja ghafla mpaka katika Jannati Firdaus inshallah tuko pamoja na nyinyi, na nyinyi inshallah mwe pamoja na sisi, na Mungu awabarikie kwa hiki mlichokifanya cha kheri.
Labda tu kwa kumalizia, kwa nini umeamua dua ya mwisho aifanye Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhi badala ya kuifanya wewe mwenyewe?
Swala mzuri, kwa sababu ni akrimu, yeye amekuja. Mtume anasema akija mgeni mkurimuni. Sasa naye ni mgeni wetu na dua ya mgeni huwa ni makbul, ndio nikamchagua yeye atumalizie kikao, kwa sababu yeye ndiye mkubwa wetu kwa mazuri alionayo ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa kama hiba. Kwa hivyo tumependa kwake atuombe dua ili dua iwe kabuli. Sisi tumeomba dua siku nyingi, lakini Sheikh Sharif ilikuwa tujaishikia. Sasa kuisikia leo na Mungu ataitia kabuli, na vile ni mgeni na dua ya mgeni huwa ni makbul, na Mungu sote atuweke pamoja na Sheikh Sharif kwa dua ambalo tuombea leo, sababu sisi tukiomba dua lakini akija mgeni, Mtume atuambia idha atakum karimun qaumin fakrimuhu, akija mtukufu mkirimuni, na sisi tumempa heshima kubwa na dua yake huwa ni makbul, sababu yeye ni dhaif na dhaif ni mtu mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo Mungu atubarikie Sheikh Sharif, na sisi tukija Tanzania sisi tutaomba dua, lakini kwa sasa ilikuwa astahiki ni Sheikh Sharif ndio aombe dua inshallah.
Amin, amin ya Rabb. Waliokuwa wanaitamani lakini hawakuipata. Ndio maana kila time twabidi kumshukuru Allah. Na Allah yuasema tukimshukuru atatuzidishia. La azidannakum, tukimshukuru ya Allah atatuzidishia. Katika ardhi hii ya Mombasa, Malindi.
Malindi.
Hii ni katika ardhi ya Malindi. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kukanyaga katika ardhi hii.
Okay.
Wallahi nimefarijika sana, lakini pia kila pahala kuna watu wake. Unapokutana na wazee hawa ni mabwana wakubwa. Sie tuna itakid baraka zipo kwa wazee. Tuna itakid wazee wanaweza kutupa baraka, ndivyo tulivyolelewa. Kuna kufugwa na kulelewa. Mie nimepata fursa ya kulelewa Na sisi watu wa tarika tuna itakidi kutawasul kwa watu inajuzu kwa baraka za Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra aziz, Rabbi tufanyia kwetu, kwa baraka ya ashabu ahlul Badr Allah tufanyia kwetu, twa itakidi hivyo. Hata kama washakufa twa itakidi kupata baraka zao, sababu mtu anapokufa kinachokufa ni kiwiliwili, roho sio yenye kufa. Hata wanachuoni wanatuambia kufa ni kutengana baina ruhu wal jasad, roho sio yenye kufa, inayokufa ni jasad. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kufanya dua mbele na upasema Malindi ndo kwenye elimu. Kwenye elimu tumepokelewa na tumeeleweka. Nimesema baadhi ya swala na nitaendelea, lakini pia inshallah nadhani Jumapili tutakuwa tuna kongamano kubwa pale katika msikiti wa Madina hapa hapa Malindi inshallah. Watazamaji mnaotizama njooni, mashikhi zetu watakuwepo, watasema nami nitafanya dua. Lakini pia nimepata fursa nakutana na wazee, huyu kasema kaniona kule, huyu aliniona kule, mimi mwenyewe nishasahau kabisa. Bwana ulikuja sijui Kisauni mara kadhaa. Lakini pia nimeshukuru sana, pia nimekutana naye Alhabibu wangu hapa, alikuwa tukuwasiliana online, hatukuwahi kuonana, lakini hata nilivyokuja hakujua kwamba nimefika. Leo anaambia ameingia YouTube, basi kafanya kwa hali na mali kunitafuta pala nilipo, na anasema tunakwenda kuswali sote salatul Jumaa msikiti huu. Basi tumeongozana tumekuja. Allah ajaze kila la kheri biidhnillah.
Nikushukuru sana.
Inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.